Naam, ni siku nyingine tena mtazamaji, tunakutana hapa katika Mlimani TV ikiwa tunaendelea kuzungumza masuala kadha wa kadha ndani ya kipindi chetu maalum kabisa, na leo tuko na Nabii Mswahili ama Madebe Lidai kama ambavyo unaweza kuwa unamfahamu kupitia filamu mbalimbali za Kitanzania, na amejizolea umaarufu kulingana na sanaa yake, uhusika wake, namna ambavyo anavyocheza ama ambavyo anavyoigiza, lakini ile misemo yake, na tuko naye hapa. Nabii, habari bwana.
Eh, safi kabisa ndugu yangu.
Kitu cha kwanza nataka kufahamu, kuna kupuliza ili iwake
Na kupuliza ili ipoe.
na kupuliza ili ipoe.
Eh.
Wewe unapuliza ili iweje?
Yaani tukio ni moja. Unapopuliza ili ipoe ikiwaka usishangae. Na unapopuliza ili iwake ikipoa usishangae. Kwa sababu tukio ni hili moja linabeba maana mbili.
Tukio ni moja. Sawa, na tunapozungumzia tasnia ya filamu hapa Tanzania, kwa muda mrefu sana kuna vitu fulani hivi ilikuwa inavikosa, na nakumbuka siku za nyuma tumewahi kuzungumza hapo, akasema kuna utafiti ambao ulifanya ukaona kuna uhusika ambao wasanii ama waigizaji wa filamu ambao wapo wanauacha ule uhalisia wa Mtanzania. Ni kitu gani ambacho ulichokiona sasa ukasema hapa ngoja mimi niigize ama nicheze katika namna hiyo ambayo uko sasa hivi?
Unajua kabla kuingia kwanza katika game nilifanya utafiti. Unajua mwanzo nilikopo katika yale magrupu kwamba watu wanashoot, mimi nipo location. Nikagundua kitu kimoja kwamba sinema zetu zinakosa uhalisia kwa maana ya lugha. Yaani filamu zetu unaweza kukuta uzungu mwingi kuliko uhalisia na Kiingereza kingi.
Uzungu kwa maana Kiingereza, Kiswahili.
Tuna filamu unaweza kukuta mtu anasema no hapana, yeye anaongea kwa kutafasiri. Alafu na character haimruhusu hivyo. Alafu na filamu ni ya Kiswahili. Umeelewa sijui? Kwa hiyo nikagundua kwamba hii kutokana kwamba watu wanakopi. Inawezekana mzungu kaonesha njia namna kuwasilisha mawazo yake kwa jamii. Sasa wewe unatumia kuwasilisha mawazo yao sasa. Kwa hiyo mwisho wa siku wanasimama kama wakala wa utamaduni wa watu. Kwa hiyo nikagundua kwanza unakosekana utamaduni. Uhalisia wenyewe filamu asilimia kubwa zinakosa. Ndio ikabidi sasa nitengeneze iko kitu. Vile vile nikagundua kwamba lugha ya Kiswahili haitumiki ipasavyo. Ndio hapo sasa ikabidi nitengeneze sasa, nisome vitabu vya Kiswahili, nije katika mtindo wa Kiswahili chenyewe.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba namna ambavyo unavyozungumza baadhi ya maneno, misemo ni kutokana na kusoma.
Ni kusoma vitabu.
Na haikupi changamoto kwa sababu ile dhana ama ule namna ya uigizaji, kutumia lugha ya Kiingereza, kutumia uzungu mwingi, kutumia ubosi. Kuna clip nilikuwa nikiangalia leo, nasema unakuta ofisi moja wote wamekula suti. Haikutishi ile na unavyoigiza wewe kwamba sitaweza kutoboa hapa?
Mimi kwanza kitu kizuri, mimi nimejikomboa mwenyewe. Mimi ndo msanii pekee niliyepita bila kutegemea yeyote. Ni jitihada zangu.
Zako.
Kwa hiyo kwa jitihada zangu mimi hakuna kunikwamisha, inabidi nikwame mimi mwenyewe kwa jitihada zangu. Na vile vile hii hainitishi kwa sababu mimi sitaki tena kusimama kama wakala. Nataka niangalie jamii imekosa nini, kuna nini kinatusumbua, tuelimishane.
Sawa.
Kwa hiyo mimi niliona matatizo mengi katika sinema. Na sikusimama kama mkosoaji au labda wanakosea, ndio eneo ambalo wao wanaona nalimudu. Lakini mimi nikaona labda kwa nini nyanja hii nyingine nisiingie mimi katika kufundisha watu wengine ambao wanakutwa na maswaibu. Kwa hiyo ile hainipi changamoto yoyote.
Na ulienda nayo hivyo na hatimaye ukafanikiwa kuwa vile ambavyo sasa hivi jamii inakutazama.
Na jamii asilimia kubwa sana inatazama na inafurahishwa na kile ninachokifanya na inapata ujumbe, kwa sababu kuna watu wengine wananipigia simu hadi wanalia, mtu umegusa maisha yake. Yaani anasema hiki ulichokifanya ndio maisha yangu kabisa, imenitokea. Kwa hiyo kwa kuangalia hii sinema nimeona bora nichukue maamuzi kama ulioyachukua wewe. Kwa hiyo umenisaidia, nashukuru. Mwingine anakutumia hadi hela.
Sawa, na katika kalenda ile ya Umoja wa Mataifa siku ya tarehe 21 kila mwezi Februari huwa inatumika kama siku ya lugha mama, ambapo kwa Tanzania, Watanzania wengi kuna aidha mtu anaweza kuwa na ile lugha ya kikabila ama Kiswahili inaweza kuwa lugha yake mama.
Ndio.
Nataka kufahamu nafasi ya filamu ambazo mnaigiza nyie katika kukuza, tuzungumzie sasa Kiswahili kama lugha mama kwa baadhi ya watu ambao wako Tanzania. Nafasi yake ya filamu katika lugha hii ni ipi?
Kwangu mimi nafasi ya lugha katika filamu ni kubwa sana kuliko kitu kingine. Kwa sababu mimi ukitazama filamu yangu kama kuna neno la Kiingereza, filamu nzima inaweza likawa neno moja na hapo tumekosa tafasiri yake. Umeelewa?
Katika mazungumzo ama katika jina.
Yaani katika mazungumzo. Unajua kuna vitu vingine sasa vinakwenda vinakuwa kama Kiswahili.
Yeah.
Kwa mfano kuna vitu Ambavyo kama director nini. Yeo unaona kama ukiviandika Kiswahili mtu anakosa kuelewa kuliko ukiandika Kiingereza.
Supermarket.
Kwa hiyo tunaviingiza katika mfumo wa Kiswahili kwamba hii tumetunuku kwa Kiswahili kwa sababu Kiswahili kinakuwa. Umeelewa sijui? Yaani unajua Kiswahili kinahama na kinakuwa. Zamani kupungua inaitwa bwanga, bugalu. Sasa hivi kile Kiswahili hakipo. Unaweza kumwambia mtoto wa miaka hata 10 bugalu ndo nini asielewe.
Ajui.
Kwa sababu leo tuna watoto hata hawajui hata kolezeo. Kolezeo ni nini hajui, kwa sababu wengi wanakuwa kwa mashine. Umeelewa sijui?
Kwa mashine ukiwa na maana.
Yaani nilikuwa na maana broiler, yani kwamba wanaishi kwa feni ili wakue, ndio hiyo mambo ya pampers, kwamba nyumbani rice cooker, matando hawajui. Kwa hiyo mashine, yani umeme ukizimika kula hamna, mambo mengi hayaendi, watu wanaona joto. Kwa hiyo hao ndio tunasema wanakuwa kwa mashine, tofauti na sisi ambao tunakuwa kwa miti na vitu vingine.
Sawa, we ni nabii. Nabii ni kama mtu ambaye ametumwa kwa ajili ya kukomboa ama kufikisha ujumbe fulani katika jamii fulani. Unavyoitazama lugha ya Kiswahili sasa hivi katika jamii ya Waswahili wenyewe, thamani yake unaionaje?
Mimi naona thamani yake kwa huu uchache wa sisi ambao tunapambania Kiswahili, inawezekana wingi uliobaki usione thamani yake, lakini sisi tunaona tayari Kiswahili kimepiga hatua, kwa sababu mpaka South Africa sasa hivi wana, yani mwaka huu mpaka ukiisha tayari wameshajua Kiswahili katika 90%, kwa sababu kwenye vikao baadhi ya watu tulishirikishwa na wengine tukaombwa filamu zetu ziende ili watu wakiona waone ule wigo wa Kiswahili ulivyo mkubwa. Umeelewa sijui? Kwa hiyo nasema Kiswahili kinakuwa, Kiswahili kinaenda mataifa mengine. Sasa kilichobaki sisi kama wasanii tusimame sasa tukinganganie ili kifike mbali. Mimi sikubaliani kwamba unavyoniambia kwamba leo mtu unaenda Ulaya, mzungu unaongea na Kiingereza, akija Tanzania unaongea na Kiingereza. Yaani tayari mimi naona kama umejibebesha utumwa wa kwamba haiwezekani. Na hata ukitazama ukizunguka Ulaya 90% ya maeneo yameandikwa Kiingereza. Alafu ukija hapa Tanzania asilimia kubwa ya maeneo nayo yameandikwa Kiingereza. Yaani maana yake mzungu yeye keshaamini kwamba hawezi kuja Mswahili nchini kwangu. Kwa hiyo atabaki tu huko, ila mimi nitaenda kwao. Ndio kitafasiri hiki kitu. Kwa hiyo kama angeamini kwamba siku moja Mswahili atakuja, kuna baadhi mengi maeneo yangeandikwa Kiingereza na Kiswahili.
Na kwa tafsiri hiyo sasa unaona Waswahili ambao ndo sisi, mimi, wewe, mpiga picha wetu, lakini watu wanaotutazama sasa hivi wanakithamini Kiswahili inavyotakikana.
Yani hawakithamini sana, ndio maana tunasemaje kwa sasa hivi, yani kama ni makosa yashatokea, tunachotakiwa sasa hivi tuunge gurudumu, tuwakumbushe sasa watu. Nimesema miaka mingi watu wanaishi kwa mashine. Umeelewa? Kwa hiyo huenda hata wigo wao wa kufikiri nao tayari ushaathiriwa kwa mtindo wa mashine, kwa sababu unakuta vitu vinavyokuja lugha ndio hiyo hiyo. Mwisho wa siku mtu akithamini, mimi nawapenda sana Wasukuma. Mtu anaweza kujua akijua sana Kisukuma kuliko Kiingereza. Ndio eneo ambalo lilozaliwa, na ukifika pale Usukumani asilimia kubwa wanaongeza lugha yao, yani maana yake tayari wapo katika tamaduni. Umeelewa sijui? Lakini sisi huku katika tukifika hapa kwa mfano Dar es Salaam, Kiswahili kishike asilimia kubwa. Kwa hiyo hili swala nao lifike hata katika nyanja za uongozi.
Sawa.
Kuna baadhi ya maeneo tuzungumze sana Kiswahili. Kuna baadhi ya maeneo tuelekeze kwa Kiswahili. Hii tukifanya hivi maana yake hata kama atakuja mtu nchi si yake, atatafuta mkalimani hapa. Kwa hiyo kama tunazungumzia ajira sasa, hii itakuwa kwa ajira nyingine.
Sawa, na bila shaka serikali imeendelea kutilia msisitizo ama mkazo katika hilo. Naweza tukaona kiongozi mkuu wa nchi, lakini vile vile baadhi ya balozi, wizara, BAKITA pale wanaendelea kupambana kuhakikisha kwamba Kiswahili kinaweza kutambulika, kwanza kuthaminika hapa Tanzania, lakini vile vile kutambulika nje ya nchi, na tunaona jitihada zinafanyika na kuna hatua fulani ambayo inafikiwa ama tunaelekea huko. Nabii, nirudi kwako. Sawa, kuna tunafahamu kwamba katika mafundisho ya dini kwamba kuna wale manabii ambao walikuwepo, walikuja, tunafahamu kina Nabii Isa, kina Nabii Muhammad, kina Daudi, lakini sasa hivi tuna nabii Mswahili. Kwa nini uliamua kwamba kusema mimi ni nabii, ama kuna mtu alikupa hilo jina la kujiita nabii?
Ukitazama hata series ya Nabii Mswahili, kuna mtu aliuliza swali kama hilo. Kuna dada aliniambia, kwa nini unajiita nabii? Huoni kama unamkosea Mungu wako? Alafu nikajibu pale kwa mimi baba yangu, mimi jina langu naitwa Nabii. Baba yangu ni mzee Mswahili. Wewe ulitaka niitweje ili niitike? Yule akasema wewe utaitwa Nabii Mswahili. Kisha nikamuuliza, wewe unashangaa mimi kuitwa nabii, akati hapa hapa duniani kuna mtu anaitwa Godi na yeye anakwenda kuabudu. Kwa hiyo kwa nini wewe ushangae kuitwa nabii wakati kuna mtu anaitwa Godi?
Ambapo God kwa Kiswahili. Kwa hiyo yani dhana ya nabii ni jina kama majina mengine.
Yaani jina ambayo tunapenda. Kwani hakuna watu wanaitwa Isa?
Wapo, lakini katika dhana hiyo hiyo kuna watu ambao wamekupa sasa unabii, kwa sababu mtu ukimwambia sasa hizi nabii wa Kiswahili ni nani, lazima atamtaja Madebe Lidai.
Wamenipa kwa maana ya yale mawasilisho ninayowasilisha na komboa sasa uwezo wao wa kufikiri unakuwa mkubwa. Kwa hiyo wao wakasema kwa hiki kinachofanyika hapa wewe unastahiki kuwa nabii Mswahili kwa sababu jina linaumba.
Sawa.
Kwenye maisha mwanao ukimwita shida usitegemee siku moja atakuwa tajiri. Kwa sababu Mungu anamtengeneza vile unavyotaka mzazi. Ndio maana hata Ulaya matajiri wengi mabili, yani unaona Bill Gates, Bill Dragon, Bill Blanks, yani wote ni matajiri. Kwa sababu hela nyingi inaitwa bilioni.
Kwa hiyo na wenyewe wanaamua kujiita
Kwa hiyo lazima wafanane na kile kitu ambacho mzazi ka create kwamba mwanangu nataka afanane kama hiki. Sasa haiwezekani mwanao wewe umuite matatizo alafu usubiri aje kuwa tajiri. Hiyo ndio tunasema njozi, sio ndoto.
Lakini si ndio tunaenzi utamaduni wetu, tunatumia maneno yetu ya Kiswahili kuwapa watu majina.
Tunatumia maneno yetu ya Kiswahili kuwapa watu majina. Sasa haya majina ina maana mtu unavyomuita matatizo, kama ndugu zangu Wandengereko, Wandengereko maana majina yao utasikia matatizo. Maana watani zangu nao wameweka vifurushi ya vitu kuwapa majina yao watu, kama tunavyosikia Mchina akidondosha kitu ndani, mwanae anaitwa Ndeng. Yaani ndio jinsi ilivyo. Kwa hiyo
Na wanasema kwa sababu ni wengi, kwa majina yameisha.
majina yameisha. Sasa sisi tuna majina mengi. Wewe kwa nini mwanao usimuite pesa nyingi? Alafu uangalie kwamba unapotabiri ndio Mungu. Unajua Mungu umbariki hata shetani. Inawezekana shetani naye anamuomba Mungu afanye maasi. Ingawa Mungu kakataza wewe usimfuate shetani. Kwa hiyo Mungu naye umbariki hata shetani. Kwa hiyo sasa wewe mwanao kama ukijitutumua ukaamua kumpa jina kwamba matatizo, kama huyo ataishi kwenye matatizo, shida zitamkumba, kwa sababu Mungu anakijenga kile ulichokitabiri wewe, alikipitisha kupitia wewe, akakuomba utabiri, ukatabiri kwamba mimi mwanangu nataka aishi kwenye matatizo, basi anamjenga vile vile.
Sasa nabii, wewe ni Mswahili, mimi ni Mswahili, mpiga picha wetu Faridi ni Mswahili, mtazamaji anayetutazama sasa hivi ni Mswahili, viongozi wa taifa hili pia ni Waswahili. Yaani karibu Tanzania nzima ni Waswahili.
Ndio.
Na sisi Waswahili tuna misemo yetu ya Kiswahili. Na moja kati ya msemo maarufu wa Kiswahili ni kwamba nabii hakubaliki kwao ama nabii hakubaliki nyumbani.
Kwao. Ndio.
Nataka kufahamu nabii Mswahili anakubalika ama hakubaliki?
Sasa hilo neno ngoja nilifafanua. Unajua watu tunashindwa kuelewa kwa maana halisi hilo neno. Nabii hakubaliki kwao. Umeelewa? Nabii hakubaliki kwao. Kuna kitu kinaitwa baraka.
Sawa.
Inawezekana nabii hakushusha zile baraka eneo lile ambalo yeye alizaliwa au alikulia. Ndio tunasema mtu wa pembeni sana anasema nabii hakubariki kwao. Yaani hajapabariki pale kwao. Alafu nabii hawamkubali kwao. Sijui umeelewa hapo katika Kiswahili?
Nimekupata hapo mara mbili.
Ehe, yani nabii hawamkubali kwao. Kwa hiyo neno nabii hakubariki kwao halina maana kwamba kwao hawamkubali. Lina maana kwamba alivyoshushiwa labda wahai akaenda kutema wahai sehemu nyingine. Pengine kwao aliona kuko salama zaidi. Akaona ngoja niende sehemu nyingine nikateme huo wahai. Sasa ndo wale huku wanasema mbona nabii hakubariki kwao? Ndo nabii yeye anajiuliza, mimi kule nilikolelewa nilikozaliwa baraka tayari zipo.
Sasa katika muktadha wa kawaida ama katika mazungumzo ya kawaida kwa Tanzania ni kwamba wote tunaamini kwamba huo msemo una maana kwamba yani watu hawamkubali ama ni kama hawataki kuamini kile ambacho amekileta nabii. Nataka kufahamu kwako, Watanzania wamekipokea kile ambacho nawaletea?
Yaani asilimia, ujue huwezi kupendwa na wote kwa sababu wewe sio pesa. Asilimia kubwa ya watu wamekubali, lakini wapo watu ambao wana changamoto. Unajua hata hii tasnia yetu imekumbwa na tatizo moja. Hii tasnia haina hata miaka 30 wala miaka 20. Lakini kuna wajuaji wengi kuliko watendaji. Na wajuaji wao kazi yao ni kwenda kuongea tu kwenye mitandao ili kumkatisha tamaa yule mtu ambaye anasonga. Sasa sio kwenda kumbeba bwana yule ulikofikia hapo, mimi naona kama tufanye hivi twende. Kuna mtu mwingine atakuponda, yule ajui bwana. Sasa wale lazima wawepo ili wakupe wewe nguvu ili ufanye kitu kizuri. Kuna watu walisema kwamba filamu nzuri ile iliyokosewa, kwa sababu hata wale wakosoaji nao mashabiki. Kwa hiyo muda mwingine unaweza kutengeneza filamu tatu, umalize ikafika hapo unasema, bwana hapa hebu tuweke kosa. Kwa sababu kuna watu wanakosoa inabidi wao wanunue pia ili tuingize kipato. Kwa hiyo wakinunua wao wananunua kwa maana ya kuikosoa. Kwa hiyo mwisho wa siku una haribu kidogo. Kwa hiyo yule anakuja anatia makosa yake, wewe umeingiza kipato, maisha yanaenda.
Sawa, siri ya misemo ambayo unaizungumza unaitoa, kuna ile simba aliweza kumla mwanae, hawezi kumlea mtoto wa swala, lakini kuna ukishukuru kuokota, ushukuru na kupoteza pia, na kununua gazeti jioni, kuoa mwanamke aliyekuzidi umri.
Mtoto wa swala, simba aliyeweza kumla mwanawe. Shukuru na kupoteza. Hayo hapo hiyo msiweke upande mmoja. Tunajua mimi nishindwa kudadava. Kuoa mwanamke au kuolewa na mwanaume aliyekuzidi umri ni sawa sawa na kununua gazeti jioni.
Ni sawa.
Kwa sababu gazeti jioni inakuwa lishasomwa na wengi.
Kwa sababu someone
Umeelewa sijui? Ndio maana akasema kwamba ndio maana unaweza kumkuta mtu pua katoboa, masikio katoboa, alafu maisha hajatoboa. Yaani unaona kimtazama kwamba huyu ana matumizi mabaya ya matobo. Yaani ndio unajua tunaelekeza. Semi inasimama kama haya kwenye vitabu vya imani. Semi moja inabeba maana kubwa sana.
Semi hizi Madebe zinatoka wapi? Unatoa kichwani, kwenye maisha ya kawaida ama kwenye vitabu ulivyovisoma?
Awa naunda. Unajua tukisoma vitabu vya zamani kuna maneno ya zamani. Kwa hiyo ukichukua yale maneno ya zamani, vitabu vya zamani vina mtazamo wa zamani. Mtazamo wa zamani unakuwa ni bora maradufu. Wa sasa hivi ukija ukiunga unapata maana nyingine. Inawezekana zamani kulikuwa umesoma kitabu Babu Jinga inama ufikiri mali yako inaliwa. Kwa hiyo kumbe mtu akiliwa mali yake anakuwa babu jinga. Umeelewa? Unakuja kutazama wakati wa sasa hivi unaona kuna mtu anajiona dogo janja. Unaona hii huyu dogo janja, ili awe dogo janja lazima kuwe na kubwa jinga. Ndio unaunga pale. Ili uwe dogo janja lazima kuwe na kubwa jinga.
Kwa hiyo unatumia maarifa ambayo unayapata kutengeneza kitu kingine.
Ehe, wewe unaongeza maarifa pale, unapata kitu kingine. Yaani sasa wanakusema kwamba profesa ni nani? Profesa mpumbavu ni yule ambaye anaandika bango kubwa kwamba mkaa safi unapatikana hapa. Wakati ule mkaa wenyewe ukiushika tu unachafuka. Kwa hiyo hii semi maana yake ni kwamba usilazimishe vitu ambavyo unaona kabisa sisi kimuono mwingine tunaona viwezekani. Kwamba wewe utatuambiaje mkaa safi unapatikana hapa wakati mkaa wenyewe sisi tukiushika tunachafuka?
Sawa Madebe, kwa haraka haraka, unadhani uhusika ambao unaucheza katika filamu zako ndio umekupa umaarufu ama misemo ile ambao unaitoa?
Kwanza semi, alafu uhusika. Kwa sababu mtu kama ingekuwa semi tu, kuna watu wanasemi wanaongea ongea, wengine wanaandika kwenye vitabu. Sasa je, ile semi umeivaaje? Maana unajua kuna vazi la semi pia.
Na katika muktadha gani?
Ehe, kwa sababu haiwezekani unaongea semi za shamba shamba huko, alafu umekaa ofisini pale, una mavyakula vyakula, yani kifiti unaona kabisa jinsi ulivyo. Si mtu wa kuzungumza semi hii ndani kwa sababu huu uzungu ulioweka hapa.
Haiendani na kile anachokizungumza.
Umeelewa sijui? Kwa hiyo ile semi na uvaaji wa ile semi, kutohoa yale maneno sasa.
Sawa.
Ndio maana mimi na filamu yangu naweza ukaangalia alafu kwa sasa unaamua urudie uangalie tena, kwa sababu vinginevyo nitakuacha. Lazima ujue huyu kasema usipokee zawadi ya nguo kwa mtu aliye uchi. Unaifuatilia. Alafu mwisho sasa ndo unaiona ile zawadi ya nguo, kumbe sio nguo, kilikuwa kitu kingine.
Kilikuwa ni kitu kingine. Sawa sawa. Na Madebe ama Nabii Mswahili, sasa hivi kuna mapinduzi ya teknolojia, tunaona mitandao ya kijamii wewe imekubeba sana, lakini kabla hatujaenda kwenye mitandao ya kijamii, nataka kufahamu sasa hivi kumekuwa kuna fukuto, kumekuwa kuna ongezeko sana la kutafsiri filamu kutoka nje kwa lugha ya Kiswahili, na watazamaji wa Tanzania wanaonekana wanazipenda sana. Hii haina athari yoyote katika soko lenu?
Hii ina athari kubwa sana. Alafu ili nishaye kulisema sehemu nyingi. Msanii kama mimi naenda na tafasiri filamu ya Kichina, afu inauzwa ndani ya taifa langu na watu tayari washa haki sauti yangu, hawawezi kunipenda tena wakiniona live. Kwa moja kwa moja ule utamaduni unaingia kwa kasi katika hii nchi. Kwa hiyo kufanya hivi maana yake tumekubaliana kuingiza utamaduni wa watu kwenye nchi yetu.
Sasa wewe ni msanii, hichi kitu kinaendelea na kinakuwa kwa kasi na kuna matangazo watu wanakisukuma kiende mbele. Mnafikiria kufanya nini?
Mimi kuna kipindi kuna siku katika mkutano wa mkuu wa mkoa nilisema pale hadharani, kama ikitokea siku samaki akaachwa na maji, basi hatoweza kurudi mpaka maji yamfuate. Yaani kama tutakubaliana na ili swala liendelee, tutakapokuja kukwama hatutoweza kurudi mpaka wale waje tena. Ndio maana yangu ilikopo hiyo, kwamba hiki kinachofanyika ni tatizo, kwa sababu mimi sikubali ili swala, sikubaliani nalo. Na watu wanaita diala sijui. Ni walisha kuja watu tuongee, bwana sauti yako mzuri sana tukitengeneza, nikamwambia hiki kitu hata kama ukilipa milioni 100 mimi napotea, alafu hiki kizazi kinachokuja ndio kinaangamia. Nchi hii itakuwa Tanzania haina tofauti na China. Kwa hiyo ukienda China ni sawa na Tanzania, kwa sababu tayari watu washakomaa katika mishipa ya kuwatazama watu wengine. Leo hapa watu wanaanzisha tuzo, wanaita wasanii wa nje, watu tunawajua, wakija pale wanaongea Kiingereza sasa. Kiswahili hakipo.
Hawazungumzi Kiswahili.
Radha hamna sasa. Inakuwa tumemuona tu ile picha kwa sababu hajui yeye Kiswahili. Lakini sisi tunapotumbukiza maneno ya Kiswahili katika huu sio uzalendo. Kwanza nakana sio uzalendo. Nakana pia sio kwamba ndio umataifa.
Mimi nasema huu ni upumbavu, maana yake ni ujinga unaokomaa.
Na huenda Madebe watu wanatazama zaidi pesa kuliko kutazama kufikisha ujumbe.
Ndio hilo ndio tatizo sasa. Unajua kuna vitu katika maisha usishindane navyo. Kuna kitu pesa, kuna kitu shibe, yani njaa, kuna kitu ngono. Hivi vitu kwenye maisha usishindane navyo. Pesa ilivyo, pesa kadri unavyoendelea kupata ndivyo unavyozidi kujilinda. Yaani sheria ya pesa, kadri utakavyoendelea kupata ndivyo utakavyozidi kujilinda na ndivyo utakavyozidi kukaribisha maadui na kuishi kwa wasiwasi.
Unajilinda wewe.
Umeelewa? Hapa nasema ishatokea tajiri mkubwa hapa akaondoka, watu wakaanza kuishi kwa wasiwasi. Hiyo yote ni pesa ujue. Umeelewa? Pesa zilikuwepo hapo akawa anaishi kawaida. Ni mtu wa kawaida, hapana anapenda ule wa kawaida, likamtokea tatizo. Kwa hiyo pesa kadri utakavyoendelea kuzipata, ifike hatua uishi kawaida, uthamini uzalendo, watu wakuelekeze. Lakini ukithamini sana pesa, watu ndio wanatoka. Ndio hiyo kinachotokea kwamba mtu anataka pesa ya kula muda mfupi, aangalie jamii sasa inayokuja.
Madebe, kwa sababu ya muda tuna vitu vingi sana vya kuzungumza, ila naomba tumalizie vichache tu. Kitu cha kwanza, wewe kipindi unaingia katika tasnia ya filamu ulisema kwamba ulifanya utafiti kwanza, ukagundua kitu gani ambacho hakipo. Sasa hivi ukijaribu kuitazama kwamba watu wanavyofanya hivi ni kwamba jamii ambayo inaletewa hichi kitu imekubali na ndio maana inapenda. Wewe kupitia sanaa yako unaiandaa vipi jamii ikubaliane na kazi ambazo zinafanywa hapa Tanzania badala ya kuzikubali zile nje, kwa sababu zile za nje inaonekana kama zimekubalika, ndio maana watu wanaendelea kufanya biashara.
Ndio nipo katika hizo jitihada. Kwanza mimi kitu ninachokifanya, ndio maana na filamu zangu naweka wasanii wanaochipukia, kwa sababu naamini wana uwezo. Kutokana kwamba wale wenzangu walionitangulia tayari maono yao yameona huko ambako mimi sikubaliani nako. Kwa hiyo ndio maana naweka wasanii waliochipukia, kama nitadili na wale maana yake na wachanganya ili kufanya kitu ninachokitaka mimi. Kwa hiyo kupitia vita hii naamini nitapambana. Nitakapofikia inawezekana kaja mwingine akawa mkombozi, kwa sababu hata hawa naokaa nao nawafundisha tufanye hivi tufanye hivi, atakuja mkombozi tu mwingine.
Sawa, tumalizie hapo. Umesema kwamba unakuja na wasanii chipukizi. Mimi namfahamu yule Hanifa, sijajua jina lake halisi ni nani.
Chanuo.
Chanuo. Sawa, yule ni mtu mmoja ambao uko naye. Unaandaaje sasa kizazi kingine kuanzia vijana wanaochipukia, kwa sababu kuna watu ambao wana vipaji vyao. Baadaye Madebe anaweza akaacha kuigiza akafanya vitu vingine, tukamkosa Madebe mwingine. Wewe unafanya jitihada gani kwamba kuandaa watu wa namna yako wewe ambao watakuja kuendeleza kile ambacho unachokifanya?
Nawatengeneza. Umeona kama sasa hivi na series ya Shupa na Shupaza afu mimi sipo. Nawatengeneza yani. Kwa hiyo nawaandaa na watakuja na watasimama kama wakombozi wa taifa hili. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwajengea connection sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiachilia mbali ya Nifa, nani Chanuo, kuna wengine nao watakuja.
Sawa, tumalize kitu cha mwisho kabisa, sanaa ya Madebe katika lugha ya Kiswahili, kwa sababu mimi napenda kwanza unavyojiita Nabii Mswahili, napenda vile ambavyo pamoja na kukizungumza tu Kiswahili vizuri, lakini maneno ambayo unayotumia, misemo ambayo unaichagua kuitumia inaendana na mazingira, inaendana na jamii ambayo iko sasa hivi, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kinatuathiri sana ni kutumia ile misemo ya wazee wetu zamani, zama hizo, kitu ambacho sisi tunakuta hakipo. Kwa hiyo unajitahidi kutengeneza kitu ambacho kipo sasa hivi.
Ni kweli.
Nafasi yake katika kuikuza hii lugha ya Kiswahili, sanaa yako ni ipi?
Kwa sasa hivi bado naendelea kupambana kuomba ndugu zangu viongozi wanishike mkono ili tulifikishe ili gwaride sehemu husika. Nafasi yangu kwa sasa hivi ipo ni kubwa. Kwa hiyo nahitaji company zaidi kwa watu ambao wanajua weledi wa Kiswahili, tunaweza tukakaa tukaelekezana.
Na kina nani ambao unadhani hao wanaweza kukuhusu?
Hawapo wengi ambao wanajua kuseti Kiswahili kama Mpoto. Mrisho Mpoto anaweza kuseti Kiswahili. Umeelewa? Mogo Mchungu ana uwezo wa kuseti Kiswahili kwa sababu nishawahi kufanya naye kazi. Alafu akasema tukakaa tukajadiliana, akasema tukiseti hivi si ndio inakuwa hivi mimi naweza, na kadri nitakavyoseti nitakwambia. Kuna sinema moja inaitwa Tatu kwa Tatuka, tuliseti kitu kimoja kwamba huko unakowinda na wewe unawindwa. Ile semi ikakaa mara pake ndo tukaanza kukaa sasa kuseti. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unamkumbusha mtu bwana, tukifanya hivi tukifanya hivi. Mrisho Mpoto ni genius. Tayari ana uwezo wa kuseti pia Kiswahili kwamba kikakaa sawa, tukanogesha. Pengine Kiswahili kinaacha kwa sababu hakina vinogesho. Tutumie hizi semi mpya ziwe kama vinogesho.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na wengine wengine ambao watazaliwa hapa tukiwaona katika vipaji, tutawaelekeza watu wataseti Kiswahili kitaenda sehemu yake.
Mtazamaji, unaambiwa kitu kitamu siku zote huwa ni kifupi, kinawahi kuisha. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kuzungumza na Madebe Lidai, lakini ama Nabii Mswahili, lakini kwa sababu ya muda Na mambo yamekuwa mengi na mazuri. Basi kwa leo naomba tukomee hapo. Madebe, nadhani tutatafuta muda mwingine pia tutazungumza mambo mengi zaidi.
Haina shida.
Sasa kuhusiana na hizi filamu pamoja na utamaduni wa Mtanzania, napenda sana hapo tukipatazama, sababu tunaweza tukaiandaa pia jamii ikakubali sanaa za wasanii wetu wa ndani.
Haina shida ndugu yangu, na mimi niseme tu tarehe 1 mwezi wa 4 naachia Nabii Mswahili sehemu ya 7 mpaka ya 9.
Sawa.
Bado tunakuza kile Kiswahili chetu.
Sawa, sisi tunaisubiri kwa hamu sana. Na mtazamaji, ni Nabii Mswahili ama Madebe Lidai ambaye tumekuwa naye hapa tukizungumza naye kuhusiana na sanaa yake pamoja na lugha ya Kiswahili. Kumbuka tu kwamba tarehe 21 mwezi Februari ya kila mwaka ni siku ya kimataifa ya lugha mama. Kama unaifahamu lugha yako mama, basi itakuwa ni vizuri. Kama hauifahamu hata uweze kuizungumza vizuri, basi tumia tu Kiswahili, kinatosha kuwa lugha yako mama. Mimi naitwa Shaaban Maulidi. Kumbuka tu kwamba siku zote tunaambiwa njia inayokwenda chooni huwa haioti nyasi. Uwe na wakati maridhawa.